Maanake kuna muda tunajisikia sie Wazaramo tukikaa huwa tunatamani kuimba tu. Kwa hiyo kuna muda huwa tunasema tu, ukinita mama naitika, be mwanangu, ukiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu. Lingekuwa dundiko hapa ningemwaga rasi, lakini kwa CCM oye! Haya jamani, nikiongea sana nitaharibu.
Ndugu mwenyekiti, lakini tuna mgeni wetu mwingine ambaye ni msanii, ndugu Halima Yahya maarufu kama Davina, dada lao Davina.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva Magufuli, viva! Viva Mama Samia, viva! Viva mwenyekiti wetu, viva! Asante.
Basi pungeni mkono kwa pamoja ili tuweze kuaga, na mshike mkono mwenyekiti ili kuonyesha mko pamoja naye. Asanteni sana, tunawashukuruni sana kwa ushiriki wenu. Ndugu mwenyekiti, leo kutakuwa na tamasha kubwa, na nimeongea na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi asubuhi hii, na ameshauri kwamba tukimaliza baraza basi twende kwenye tamasha. Harmonize atakuwa anaburudisha hapa leo. Kwa hiyo na wajumbe wa baraza kuu, baada ya kumaliza zoezi hapa tutakwenda kuungana. Kwa hiyo wasanii wengine wapo huko ili tukawe pamoja. Lakini utambue uwepo wa wasanii wengine ambao tumeweza kuungana nao katika mkutano wetu. Tuna dada yetu maarufu kwa Susan Lewis, lakini yeye anaitwa Natasha. Yupo ndani ya ukumbi huu, alipo basi anyoshe mkono tafadhali. Natasha maarufu kule, nyosha mkono, wapo pale. Lakini tuna ndugu yetu Kulwa Kikumba almaarufu kwa Dude, mzee wa mjini huyo. Kwa wale waliokuwa wanafuatilia sana nani bongo nini ile bongo Dar es Salaam, Dude yule kule nyuma.
Sisi tunaapa mbele ya Watanzania wote, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hautokuwa wa kwanza kuvunja maadili ya uchaguzi, utakuwa wa kwanza kuyaenzi maadili ya uchaguzi. Na hivyo tunawasihi wenzetu kupitia taasisi na asasi zingine wafanye hivyo. Wakifanya kinyume chake, sisi tutailinda nchi yetu, tutakilinda chama chetu, tutawalinda viongozi wetu, na hatutokubali mtu acheze ama alete shere na viongozi, chama, serikali au nchi yetu. Tailinda nchi yangu we, antailinda nchi yangu, nitailinda nchi yangu we, nitakilinda chama changu we, nitakilinda chama changu, nitakilinda chama changu we. Tutamlinda Magufuli we, tutamlinda Magufuli o, tutamlinda Magufuli we. Kuna watu wanasema wao watakuwa ni marais wa watu wote, hawatokuwa marais wa wanyonge. Sisi tunasema tulianza kwa kuwa marais wa watu wote na tukawapa kipaumbele wanyonge. Magufuli amekuwa rais wa watu wote, ametunga sheria zinazogusa watu wote, ameleta bajeti inayogusa watu wote, ameweka viongozi wanaotoka kwenye makundi yote, lakini amewafanya wanyonge kuwa kipaumbele kwa sababu hawa ndio the voice of the voiceless, ndio sauti ya wasiosikika. Kwa hiyo hatutojuta wala hatutokaa na kusema kwamba wanyonge tutaendelea kuwapa kipaumbele kwa sababu wao wanatakiwa washikwe mkono, wao wanatakiwa wasemewe, wao wanatakiwa watetewe, wao wanatakiwa wawezeshwe, wao wanatakiwa wafikiwe, kwa sababu hawafanani na wengine katika hali zote. Wanyonge hawa ni mayatima, wanyonge hawa ni wajane, wanyonge hawa kina mama walioachwa na waume zao, walioachwa katika familia maskini. Hawa wanyonge tutaendelea kuwa nao, tutawaongoza watu wote, lakini tukiwapa kipaumbele wanyonge. Lakini wapo wanaosema Magufuli huyu ameleta maendeleo ya vitu, madaraja madaraja hivi, hospitali hospitali tu, maendeleo ambayo hayagusi watu. Barabara wanapita watu, hospitali wanatibiwa watu, Madawa wanatumia watu, shule wanasoma watu.